Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Rayvanny bado watu wanazidi kumpa maneno ya faraja kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba yeye bwana ameachwa, lakini vile vile licha ya kuachwa, lakini baba mtoto wake yupo kwenye kesi nzito. Kwa hiyo watu wanampa faraja, lakini vile vile wanamuomba awe mvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Huyu hapa anasema kwamba anayopitia huyu binti wengi tumeyapitia. Asiyejua machungu ya mapenzi na ambaye anahisi hata wahi kuyapitia aendelee kumtupia maneno ya kejeli. Kwamba kumwamini mwanaume wako sio dhambi, dhambi ni kutomwamini. Stay strong Rayvanny. Unaona, huyu hapa anasema kwamba kutomwamini mwanaume wako ni dhambi. Kutomwamini mwanaume wako ni dhambi. Anasema kitu ambacho sio dhambi ni kumwamini. So huyu hapa alimwamini mpenzi wake, lakini amemkuta. Lakini amemkuta. Sasa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anakuja na kusema kwamba kumzalia mwanaume sio tiketi ya kukuoa. Wanawake acheni kuzalia wanaume ambao hawajawaoa. Unaona kwamba wanawake wengi sometimes pia wanakuwa wanajichanganya, wanazaa mapema kwa kujua kwamba mimi nikizaa tu nitaolewa, lakini mwisho wa siku inakuja kuwa shida. Nilimsikia mke wa Beka Flavour aliweza kusema kwamba Beka alimdanganya kwamba mimi naomba bwana tuzae, tukishapata mtoto tunakuoa. Lakini alipata mtoto, lakini hadi sasa hivi mtoto na miaka 2 sijui na miezi mingapi mingapi, Beka Flavour hataki kuoa. Mwingine akaja akasema fact kabisa, kwa sababu kwamba kwa hiyo kama hatujaandikiwa kuolewa, tufe bila watoto, kwani kuolewa ndo mwisho wa maisha? Hebu acheni kupotosha umma bwana. Kwa sababu kwamba wewe punguza maneno. Kwa sababu kwamba mwambie kuna sababu kwamba kwa hiyo unataka kutuambia hata kama kakulipia mahali usimzalie? Kwa sababu kwamba kumbuka wanawake ni wengi sana kuliko wanaume. Unadhani kila mmoja atapata wa kumuoa? Na kama hajapata wa kumuoa asizae? Eti kisa hata kuja kuolewa. Kwa sababu kwamba umeona sasa ukiongea mtu ambaye sio maarufu, kwamba sasa ukiongea mtu ambaye sio maarufu wanakuona kama hujui mapenzi au umechelewa kukaa mjini. Maana yake wanakuona mshamba. Unaona, wanakuona mshamba. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba alijiamini sana huyu binti, eti mwanaume wangu hachiti na kutufanya sisi wanawake wenzie tuone wanaume zetu hawatupendi. Wakati mwanaume kuchiti ni sheria ya mahusiano na haipingiki. Kama utabisha bisha, lakini mwanaume ni lazima kuchiti. Huyu mwanamke anaitwa Meki. Meki, naomba kwa niaba yangu kapteni, naomba Meki ajengewe sanamu pale posta kubwa, lakini vile vile awekwe kwenye vitabu vya kihistoria ya Tanzania na apewe ulinzi mkali wa jeshi la polisi, kwa sababu huyu atawindwa na madada wenzake muda si mrefu. Anasema mwanaume kuchiti ni sheria. Mwanaume kuchiti ni sheria. Hatari sana. Kwa hiyo hapa anavyoonekana ni kwamba ana mpenzi wake, lakini akichiti anaona ni sawa tu, kwa sababu yeye ameshajua, ameshajijengea fikra kwamba mwanaume kuchiti ni nini? Mwanaume kuchiti ni sheria. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ndo tujifunze, tusiwe tunajimaliza sana kwa waume zetu, kwa kuwa kwamba nakuwa na back, kwamba kuwa na backup ni muhimu sana, mguu ndani mguu nje, au sio? Haya bwana, wanawake wanazidi kujipa technique, na mimi naonekana nawapa technique wanawake wa 2gether kwamba usijimalize sana kwa mpenzi wako, unakuwa na backup, au sio? Kwamba mguu ndani mguu nje, lakini sio nzuri hiyo, sio nzuri kabisa, sikushauri. Babu, nikija kukugundua kwamba wewe mwanamke niliye na wewe mguu uko kumbe kwangu, lakini mguu ndani mguu nje, kwa kweli nachukia, chukia, itanichukiza.
Mwingine sasa kwamba ndo jamani, tujifunze tusiwe tunajimaliza. Nimerudia comment kwa sababu kwamba mimi naona kumwamini ndo dhambi jamani. Kwa sababu yule alisema kwamba kumwamini mwanaume sio dhambi, dhambi ni kutomwamini. Kwa hiyo mwanadada Fahyvanny alimwamini Rayvanny, akatekeleza ule msemo wa kwamba kumwamini mwanaume sio dhambi, dhambi ni kutomwamini. Lakini huyu hapa anasema kwamba jamani, mimi naona dhambi ipo ukimwamini. Huyu mwingine anasema kwamba wanaume wengi hadi wapitie matatizo, wanaume wengi hadi wapitie matatizo mengi sana ndipo huwa wanatulia. Na imani Rayvanny sasa ataenda kutulia. Kwanza tumwombee mambo ya jera asimkute, lakini apate funzo. Lakini amepata funzo kubwa sana. Unaona kwamba wanaume bwana hadi wapitie matatizo ndo anatulia. Kwa hiyo hapa naamini kwamba Rayvanny kwa vile amepitia matatizo, kwamba ameenda kwa ule mtoto Paula, yamemkuta matatizo. Kwa hiyo huyu hapa anasema ana imani atatulia. Kwa sababu atakuwa tayari kajifunza kwamba da, kumbe nijichanganya. Nilikuwa ni huyu binti, kumbe nimejichanganya. Unaona? Kwa sababu kwamba tatizo ujeuri na dharau zake acha mkute. Huyu mwanamke alijidai sana, akatuona wanawake wenzie wajinga. Kwamba kwenye matatizo hapa ndo utajua kwamba mimi binadamu wenzangu nilikuwa naishi nao, niliokuwa naishi nao walikuwa wananichukuliaje. Utakapopata matatizo. Sasa kama huyu hapa anamwambia kwamba huyu mwanamke acha jifunze. Acha jifunze bwana. Alituona sisi wanawake wenzie ni wapumbavu, akaendekeza jeuri na dharau. Mwingine anasema kwamba yani wanaume wabaya sana jamani, kamwacha mtoto wa watu mzuri na kumzalia juu. Kwa sababu kwamba tatizo ni klipu zile, na imani kwamba muamini, lakini kaa nao kwa umakini sana. Huyu anasema kwamba hata mimi juzi juzi tu kaolewa na ni kwamba kaolewa na nilimwamini kwamba na nilimwamini sana. So ngoma draw. So huyu hapa anasema kwamba alikuwa na mpenzi wake, lakini juzi juzi tu hapo ameolewa, na anasema alimwamini sana. Kwa anadai ngoma ni draw. Au mwingine anasema kwamba kaongea point sana walai. Kwa kweli ukiwa katika mahusiano usilete kitu negative kwa mwanaume wako au kwa mwanamke wako. So Fahyvanny alikuwa yupo sawa tu, ila nao anapitia magumu sana. Mungu tu amvushe salama. Kwamba unapokuwa na mtu wako basi usilete zile negativity sana, sometimes inakuwa inapoteza radha mapenzi. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.